Malaika wanawaombea Waislamu na waumini dua, na watawaombea waumini dua يوم القيامة. Ndio maana ulama wanasema ansahul ibad lilmu'minina almalaika, viumbe na waja walio bora na wazuri kabisa kwa waumini ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa miongoni mwa malaika kuna malaika wanaoitwa hamalatul arsh, malaika wanaobeba arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa malaika wana dua ambayo wanaiomba. Dua inasema Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha, hii dua wataiomba hamalatul arsh yawm al-qiyamah, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizu al-hakim wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwa al-fawzu al-'azim. Dua malaika wanayomba kwa waumini, dua malaika hamalatul arshi wataiomba yawm al-qiyama kutuombea sisi waumini. Waumini, muumini, kila muumini yawm al-qiyama, siku ya kiyama muumini atakuja, kuna mkewe, kuna familia yake iliyo na mkewe na iliyo na watoto. Sasa basi, kutokamana na tofauti za amali salih za waja, kila mmoja atakuwa katika daraja yake. Baba atakuwa katika daraja yake, mke atakuwa kwenye daraja yake, hawa min ahli aljanna, lakini kila mmoja na daraja yake kulingana na amali salih aliyofanya. Na watoto kadhalika wana daraja yao. Sasa angalieni rahma, angalieni shafaka na huruma ya malaika na nushi ya malaika kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waumini. Wataomba malaika, watawaomba Mola wao يوم القيامة, wamwambie Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ewe Mola waingize waja hawa wema katika pepo za Adni ambazo uliowaahidi, allati wa'adtahum, ambazo umewaahidi wao pamoja na wake zao pamoja na watoto wao, allati wa'adtahum wa man salaha, na yule aliyemwema katika wa man salaha min abaihim, na yule aliyemwema katika wazazi wao, wa azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao. Maana na lengo na makusudio ya dua hii, malaika wataiomba kuomba mambo mawili. Wataomba kwamba wale ambao amali yao salih pengine labda imepungua kidogo min dukhuli aljanna, malaika wataomba hii shafaa kumomba Allah subhanahu wa ta'ala wale waliowema kadhalika iwe ni sababu ya kushikanishwa yaum alqiyama peponi na familia yao. Kwa hivyo mtoto akiingia peponi yaum alqiyama na wana wakiingia peponi, malaika watamuomba Allah azza wa jalla hawa wana wakutanishwe na wazazi, na wana hawa ambao walikuwa wameoa wakutanishwe na wake zao, na kadhalika wakutanishwe na dhuria yao. Kwa hivyo kwa ufupi ikhwani, family nzima imeingia wapi? Haya, sasa ikishaingia peponi, malaika wana dua nyingine wanaiomba. Wanaiomba kwamba hawa waumini wote sasa peponi wawe katika daraja moja. Ndio ile tunasoma katika sura At-Tur, madha qala ta'ala? Walladhina wataba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Kwa dua ya waja hawa wema wa malaika, waja wema wa Allah azza wa jalla min almalaika wa ghairihim, Allah azza wa jalla atakwenda kunyanyua kuna kuinua daraja za watu wa peponi wote ziwe katika daraja moja. Kwa hivyo ikhwani, yawm alqiyama ni mapenzi ya Muislamu akishaingia peponi kwamba ende akawe na familia yake yote katika daraja moja, katika bustani moja, katika pepo za Adani zote moja peponi, wewe na familia yako. Watakaoomba hivyo ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukutanishwa wewe na watoto wako na familia yako. Allahumma ij'alna min ahli aljanna ya rabbal alamin ma'a abaina wa azwajina wa dhurriyyatina innaka antal azizu alhakim. Kwa hivyo dua hii wanaiomba malaika ikhwani kwa jina la Allah azza wa jalla al-Aziz na jina la Allah azza wa jalla al-Hakim, ili waumini muumini na familia yake yote Wende wakaingie peponi kwa pamoja, wende wakakutane kwa pamoja, ili furaha ya Muislamu ikamilike. Muislamu atakuwa katika hali fulani ya huzni lao atakuwa peponi, hayuko peponi, naam, ananeemeka, lakini aina abuhu? Muislamu anajiuliza aina ummu? Muislamu anajiuliza aina zaujatu? Yuko wapi mkewe ambaye amepitisha naye miaka yake yote? Hivi leo yuko peponi peke yake, wa zaujatuhu wal iyadhu billah min ahli an-nar. Au baba yuko peponi wa auladu wal iyadhu billah fi an-nar. Walihadha kuna haja kubwa ya Muislamu kufanya bidii watu wake na familia yake waingie katika hili fungu ambalo malaika walisema au katika dua yao kumuomba waman salaha, waman salaha. Kwa hivyo wewe tekeleza upande wako kuwafanya familia yako waingie katika fungu la waman salaha, sababu malaika hawataombea mtu yoyote, watawaombea waman salaha, wale waliowema peke yake. Kwa hivyo kama kuna watoto ambao ni waovu, hawa kesi yao ni nyingine. Kama kuna mke wal iyadhu billah ambaye ana uovu, hiyo kesi yake ni nyingine. Kama kuna wazazi ambao ni waovu, kesi yao ni nyingine. Hawa wanaoingia hapa katika dua hii ni kwa haya maneno waliowatamka malaika, wa man salaha min abaihim wa dhurriyyatihim. Kwa hivyo hili ni sharti, lazima wawe ni wema miongoni mwa wazazi na miongoni mwa wake na miongoni mwa watoto, ndipo dua hii ipate kuitikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah awakutanishe familia nzima yote katika pepo moja na Waislamu, Muislamu na ahli yake na jamii. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin.